Askari, piga saluti.
Wapiganaji wa mkoa wa Mwanza tulikusanyika katika viwanja hivi kutoa tuzo na zawadi za heshima kwa wapiganaji wawili ambao wamelala kutokana na umahiri wa kazi yao walioifanya katika kuokoa maisha ya watu ambao waliuawa pale eneo la Msumbiji, ile bonde ambao wanawake watatu waliuawa kwa kuchinjwa na watu ambao hawajulikani, lakini vijana wakishirikiana na wenzao chini ya uongozi wa ofisa ambaye alisoma risala hii hapa hivi punde waliweza kuwakamata watuhumiwa wote na kuwafikisha mahakamani. Ndio maana mwenyekiti wa serikali za mtaa anajaribu kuoanisha ilikuwaje tukakutana siku yetu tunawapa zawadi tukiwa na furaha na nderemo, leo tena imekuwaje tuko hapa kwa masikitiko makubwa. Lakini yote hayo ni mipango ya Mungu. Kwetu sisi ambao tumebaki ni fundisho kubwa kwamba muda wote kama tulivyokula kiapo pale CCP, tukionyesha mikono yetu juu kwamba tutaitumikia nchi yetu hii na kujitolea maisha yetu. Pale ambapo risasi inalia, raia wanakimbia kujiokoa, sisi tunaenda kwenye risasi inakolia, tunaenda opposite direction. Wakati watu wanaokoa roho zao kwa sababu ya milio ya risasi ya majambazi ya watu wengine, askari polisi anaenda kule kule kwa anapishana na raia, kwa sababu ni kiapo kwamba tutatumikia wananchi wa nchi hii na tuko tayari kufa kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wetu. Na hiki ndio kilichotokea kwa Koplo Musa pamoja na
Tunaweza tukawa na maswali magumu. Kwa nini muda huu? Kwa nini mapema? Lakini ratiba na njia za Mwenyezi Mungu hazichunguziki kwa mwanadamu. Tunaweza tukajaribu kuongea kidogo tu, mbona ni vijana? Yawezekana Mungu aliona kwa muda huu walipofika na amana waliopewa na Mwenyezi Mungu, basi Mungu awachukue wapendwa wake wakiwa salama. Hili linawezekana likawa la pekee. Na mara nyingi kuishi miaka mingi sana sio sababu ya kwamba umebarikiwa mno, ni kwamba Mungu anakupa muda wa kutubu, anakuachia mpaka unazeeka hautubu. Hii mara nyingi pia inatokea. Kwa hiyo ukiona wazee wengi usifikirie wanamcha Mwenyezi Mungu mno. Wengi miongoni mwao ni wenye dhambi, Mungu anawacha watubu watubu. Miaka 10 hatubu, miaka 50 hatubu, 70 hatubu. Akienda msikitini, kanisani, anajua labda atanirudia, harudi.